Tumsifu Yesu Kristu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, kashida zako zote umkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Naona ni wachache wanaofahamu wimbo huo, lakini basi kuna wanaofahamu. Ndugu zangu wapendwa, wana familia ya Mungu, leo ni Dominika ya 6 ya mwaka C au mwaka cha wa kanisa, ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Ni Dominika ambayo inatukuta katika shughuli maalum sisi kama akina mama alimaarufu WAWATA, tukiwa katika mkutano wa utekelezaji wa malengo yetu ya takribani miaka mitatu tuliyojiwekea. Basi na leo hii neno la Mungu linatuletea wazo ambalo sio geni, ni wazo ambalo kila mtu analijua katika maisha yake, kwamba tutumaini Mungu wetu au tumaini letu tuliweke kwa Bwana. Waga kuna hata wimbo mwingine ni wa zamani, nafikiri ulitungwa na watunzi wa zamani ambao tunaimba, tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini, tumaini letu ni Bwana, kwa maana ana uwezo. Basi ndugu zangu, tunapoendelea na tafakari yetu, nipende kusema kwamba sisi binadamu tulio wengi tunapanga safari na tunasafiri. Safari inaweza ikawa nzuri au ikawa mbaya, kama mlivyopanga safari mkasafiri kuja Dar es Salaam. Kwa wengine labda ilikuwa nzuri na kwa wengine labda ilikuwa na changamoto za hapa na pale. Safari inaweza ikawa ndefu au ikawa fupi. Aliyetoka Dar es Salaam au aliyetoka Morogoro huwezi kumlinganisha na aliyetoka Songea, aliyetoka Bukoba, hata labda aliyetoka Mbulu na Kigoma. Vile vile safari inaweza ikawa na magumu au safari inaweza ikawa na unafuu. Unafuu wa safari, ndugu zangu wapendwa, unakuwepo kwanza ukijua unakoenda. Hakuna kitu kibaya kama mtu kusafiri na hujui unakoenda. Naweza ukawa unauliza kila baada ya dakika 5 mpaka watu wakakuchoka. Kumbuka wakati fulani tulipata safari ya kuelekea Kigoma. Ilikuwa ni wakati wa waskofusho wa Askofu Rugambwa. Tulikuwa ni grupu kama mapadri 12 au 10. Kaanzia huko Rulenge Ngara, tulikuwa na mkutano wa wakuu wa mashule, na baadaye tukaunganisha msafara ambao ulitoka Rulenge. Kituo cha kwanza kilikuwa ni Kibondo, tukapata chakula. Sasa baada ya pale sisi tukaona kwamba tutangulie, watatukuta mbele ya safari. Sasa sote tuliokuwa kwenye gari, wengine tulikuwa hatujawahi kwenda Kigoma, lakini walio wengi kila mmoja mwisho wake ilikuwa ni Kibondo. Na sisi ilikuwa ni kwamba tulale Kasulu. Tukaanza safari. Kidogo barabara haikuwa rafiki na kilikuwa ni kipindi cha mvua kwa wale wanaojua Kigoma. Basi na ule uterezi na nini, tulikuwa na baba mmoja ambaye kwa kweli alikuwa anafikiri very anxious kufika Kasulu. Kila baada ya dakika 5 tunao watoto anasema, jamani, Kasulu ni wapi?
Mpaka na sisi tuliokuwa kwenye gari tukasema hapana jamani, acha kuuliza. Kwa vile tuko katika main road tutafika tu. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaelekea ambako hatujawahi kwenda au tulikuwa tunaelekea ambako hatukujui. Kwa hiyo nafuu wa safari unakuwepo ukijua unakoenda. Vile vile ukiwa na mtu wa kukuelekeza endapo hujui njia, hapo nafuu wa safari unakuwepo. Ukiwa na nyenzo imara za kusafiria. Hakuna kitu kibaya mimi waga kinaniudhi kama kuanza safari halafu chombo kikaleta shida. Lakini kama nina chombo imara, hata kama ninaenda wapi najisikia vizuri sana. Iwe ni gari, iwe ni pikipiki, hata ni baiskeli. Ukiwa na chombo imara cha kusafiria, basi safari inakuwa nzuri. Na vile vile ukiweza kufika mwisho wa safari kukiwa salama salimini, kumbe safari inakuwa nzuri. Sisi hapa ndugu zangu wapendwa ni wasafiri. Tunapojifunza katika mafundisho ya imani au dogma, tunajifunza juu ya aina tatu, kwamba kuna wale ambao tayari wako katika uzima wa milele, ambayo ni kanisa la wateule. Kuna kanisa la wateswa ambao wako toharani, na kanisa la wanaosafiri ambao ndio sisi. Sisi ni wasafiri. Safari yetu ni ya kuelekea wapi? Safari yetu ni ya kuelekea mbinguni. Hakuna anayetamani kuelekea motoni. Tunatafuta uzima wa milele. Kumbe hatuna budi ndugu zangu wapendwa kujua tunakoenda. Hatuna budi kujua tunakoenda. Vile vile hatuna budi kuwa na mtu wa kutuongoza, na huyo si mwingine bali ni Kristo ambaye ni nuru yetu. Hatuna budi kuwa na nyenzo madhubuti za kusafiria. Nyenzo madhubuti ni pamoja na mazoezi ya kiroho, pamoja na maandiko matakatifu na kila kimoja ambacho kinachangia katika kukua na kukomaa kiroho. Leo hii mtu wa kutuongoza kama tulivyosema ni Kristo mwenyewe pamoja na neno la Mungu. Tumesikia somo la kwanza, Nabii Yeremia ambaye alijulikana kama the prophet of doom. Yeremia alikuwa ni pasu pasu, alikuwa ni tofauti na Isaya. Isaya kidogo katika kuongea alikuwa anabembeleza. Isaya mimi waga namlinganisha na Luka, kwa sababu Luka alikuwa ni mganga, alikuwa anatibu. Kwa hiyo hata ukisoma maandiko ya Luka kidogo yanabembeleza na kidogo yanafariji sana. Na Isaya alikuwa ni hivyo hivyo. Lakini Yeremia kama ni kuangamia, anawaambia mtaangamia. Lakini unasikia Isaya anasema console my people, console them, watieni mioyo, wafarijini. Hao walikuwa ni wale Waisraeli ambao walikuwa utumwani Babeli. Pamoja na kuwa utumwani walikuwa wanaendelea kuwa na utukutu. Ndiyo maana leo hii Nabii Yeremia anawaambia amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kumbe ndugu zangu, Yeremia anatuonya na sisi kwamba tusije tukachukua nguvu zetu tukaziweka kwa mwanadamu. Naweza ukajiona kwamba labda kwa vile fulani yupo basi mimi niko salama salimini. Kuna mwanasiasa mmoja ambaye anapenda kuangalia makilipu yake. Kuna mojawapo ya kilipu anasema kwamba vyeo vya kupewa ni sawasawa na koti la kuwazima. Siku mwenye koti akihitaji koti lake, kama kuna baridi utajuta kuzaliwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza, tunapokuwa labda tumebebwa na mtu, tunajiona kwamba tuko salama, lakini kumbe Yupo anayeweza kutubeba zaidi hata kama hakuna mtu. Na hasa hapa Yeremia anatutahadharisha kwamba hata tunapobebwa tusije tukaota sijui mabega ya ziada tukasahau kwamba Mungu yupo. Sisemi kwamba ninyi mnabebwa, hapana. Lakini inawezekana. Mimi nakumbuka sehemu fulani, na mimi nimekuwa huko maparokiani miaka fulani, wakati wa kupiga kura za viongozi mbalimbali, alikuwepo mzee mmoja, wale wazee wa zamani, wale ambao walikuwa ni wenyewe, anawaambia kwamba nafasi fulani na nafasi hii na hii mnaweza mkapiga kura, lakini hii na hii mimi mwenyewe nitaamua. Kumbe hao walikuwa nawabeba. Lakini siku hizi ni utaratibu wa demokrasia. Lakini basi cha msingi, ndugu zangu wapendwa, tumtumaini Mungu. Tusije tukategemea kwamba nguvu zetu ndizo zitatuwezesha kila kitu. Hapana, ni Mungu mwenyewe. Ndiyo maana hata katika Injili Bwana wetu Yesu Kristo anaongelea juu ya heri na ole. Heri ni kwa wale ambao wanamtegemea Mungu. Heri ninyi mnaolia sasa. Na hasa alikuwa anaongelea wale watu ambao ni wa makabila yaliyokuwa yakibezwa, wale ambao walikuwa wanawekwa pembeni. Anawaambia kwamba wamtegemee Mungu. Heri wenye njaa na kiu ya haki, wale waliokuwa na kiu ya kumsikiliza, kwa sababu wengine walijiona kwamba hawana haja ya kumsikiliza, kwamba wao ni wana wa Ibrahimu. Kumbe ndugu zangu, na sisi wakati mwingine tunaweza tukajiona kwamba labda hatuna haja ya kusikiliza neno la Mungu, hatuna haja ya kumtanguliza Mungu. Na hiyo vile vile ilipelekea tulivyosikia katika somo la pili, ambao tangu nchi kuumbwa na wakati wa Kristo na wakati wa mitume hawakuwahi kuamini katika ufufuo wa wafu. Lakini Paulo na mwenyewe jinsi alivyokuwa anawaambia kwamba kama Kristo hakufufuka katika wafu, kuhubiri kwetu ni bure na sisi tutakuwa ni watu wa kuhurumiwa sana. We are the most pitiable. Lakini anawaambia kwamba kama Kristo amefufuka limbuko lao waliolala, sasa wewe unawezaje kupinga ufufuko? Kumbe wale ni wale ambao hawamtegemei Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea na tafakari yetu ya maandiko matakatifu, na ili na sisi tuweze kuhesabiwa katika heri, kuna mambo ambayo inabidi tuyaepe. Kwa mfano, ubinafsi. Hata siku moja mbinafsi hajawahi kumtanguliza Mungu. Anatanguliza umimi wake, anatanguliza roho yake. Wivu, kwa sababu mtu mwenye wivu hapendezwi kuona mwenzake anapata. Tamaa potofu ya kutafuta mali na vile vile na husuda. Yote hayo unakuta ni mambo ambayo yanatufanya tukose heri. Kumbe leo hii tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, na hasa katika malengo yote tunayojiwekea. Kama tulivyosema, tuna malengo mkakati nafikiri ya miaka 3 au miaka 6. Tujitahidi kumtanguliza Mungu. Palipo na Mungu kila jambo linawezekana. Palipo na Mungu hapakosi jema. Tumsifu Yesu Kristo.